Nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru wote ambao wameshiriki katika kuwaombea hawa watoto, kuombea safari yao, kuombea matibabu yao, na nina furaha kusema kwamba tarehe 18 siku ya Ijumaa wiki hii majira ya saa 3 asubuhi watoto hawa watarejea kwa ndege aina ya DC-8 namba SP ambayo ndio ndege hiyo hiyo ambayo iliwachukua. Ndege hii imetolewa na shirika la The Samaritan Purse, na kwa kweli hawakulazimika kuwarudisha, lakini furaha waliokuwa nayo baada ya muujiza wa hawa watoto kupona, wameguswa na wakaniambia tunaomba tuwarejeshe tena. Kwa hiyo timu nzima ya Tanzania, watoto watakaa angani masaa 18 wakiruka kutoka mji mkuu Charlotte, North Carolina na kurejea Kilimanjaro majira ya saa 3 asubuhi. Tumewaomba wazazi, ndugu jamaa na marafiki wa maeneo haya ambao wangependa kuwapokea wawasili uwanja wa ndege wa Kilimanjaro majira ya saa 3 asubuhi siku majira kumradhi, majira ya saa 1 asubuhi siku ya Ijumaa. Na tunategemea ujumbe wa viongozi wengine wote wa ngazi ya wilaya, mkoa, Kilimanjaro na Arusha, wao wamefika uwanja wa ndege kufikia saa 1:15. Ujumbe wa baraza la Congress ukiongozwa na mjumbe wa baraza Congressman Steve King na watu wake watarejea saa 1, watawasili Kilimanjaro Airport saa 1:30. Mgeni rasmi ambaye tunategemea Mheshimiwa Makamu wa Rais anatarajiwa kuwasili saa 2 kamili asubuhi. Na kama nilivyosema ndege itaingia saa 3, na watakapoingia watoto watateremka na kuvalishwa shada maalum za maua na wanafunzi wenzao wa shule ya Lucky Vicent. Pamoja nao mama zao ambao wamekaa Amerika kwa muda wote watateremka kwenye ndege na kuvalishwa mashada ya maua na waume zao. Mtakumbuka baba walibaki na mama walikuwa wamekwenda. Na watafuatiwa na mjumbe maalum anayejulikana kama Kelvin na Jennifer. Hawa Kelvin na Jennifer ndio ambao walikuwa kwenye eneo la tukio wa kwanza, waliwabeba hawa watoto wakaingia kwenye ndege moja, wameingia kwenye ndege moja kuwarudisha baada ya matibabu kukamilika, na wote wanakaa katika mji mkuu wa Sioux City. Na baada ya hapo mjumbe wa baraza la Senate la Congress atapewa shada la maua na atafuatiwa na daktari wa Kitanzania Elias Mashala. Dr. Mashala na Nesi Mfrosa ni wafanyakazi wa Mount Meru, lakini serikali iliwatoa wawe pamoja na hawa watoto muda wote walioenda mpaka sasa hivi. Watakaporejea na wao watapewa shada la maua. Baada ya hapo mwakilishi mkuu wa The Samaritan Purse ambao wametoa hii ndege atateremka kwenye ndege na kupewa shada la maua. Atafuatiwa na rubani mkuu na mkuu wa cabin, yule anayeongoza wafanyakazi wa ndani ambaye amekaa na watoto. Baada ya wote kuteremka, wimbo wa taifa utaimbwa. Mungu Ibariki Tanzania utaongozwa na mwanamuziki Angel Bernard akisaidiwa na kikundi kinachoitwa Shangwe Voices cha Arusha. Baada ya wimbo wa taifa kuimbwa, wimbo wa taifa la Marekani utaimbwa. The Star Spangled Banner utaongozwa na mwanamuziki Mercy Masika kutoka Jamhuri ya Kenya akisaidiana na The Shangwe Group kutoka Arusha. Na baada ya hapo dua zitafanywa ambako Shehe Mkuu mkoa wa Arusha anatarajiwa kufanya dua na askofu mkuu wa KKKT ukanda huu wa Arusha atatarajiwa kufanya sala, na baada ya hapo wageni wote watakaa na ratiba ya kumalizia shughuli itaanza, ambako kutakuwa na nyimbo maalum ambazo zimeandaliwa na Mercy Masika na Angel Bernard kwa pamoja. Tunatarajia zitachukua takriban dakika 7. Mercy Masika anawasili Tanzania leo na ni mara yake ya kwanza kuja Arusha, kwa hiyo watu wanafuraha sana. Ataendelea na mazoezi yeye na mwenzake Angel Bernard pamoja na The Shangwe Group na wenzao ambao watataka kushirikiana nao. Kwa hiyo zoezi hili litafanyika, litakapomalizika sasa salamu zitakuwepo. Akina mama watatoa salamu, wageni, daktari mkuu aliyewatibu, aliyeongoza tiba Dr. Steve Maya ambaye ameingia jana atatoa salamu kwa niaba ya madaktari wote ambao wameshiriki hili zoezi. Mkuu wa The Samaritan atatoa salamu kwa niaba ya The Samaritan Purse, na kiongozi kutoka baraza la Congress la Marekani kwa niaba ya viongozi wengine ambao tulishirikiana kusaidiana kuhakikisha kwamba at least ndege inapatikana, kwa sababu kwa kweli ilikuwa ni simu nyingi sana za watu wengi ambao tunafahamiana, lakini kwa kweli alishiriki kipekee sana Congressman Steve King ambaye Tayari atakuwa amerejea nchini, atakuwa amekuja nchini hiyo majira ya saa 1:30 siku ya Ijumaa. Na baada ya hapo tunataka Dr. Mashala ambaye ni daktari wa Kitanzania amekaa na hawa watoto muda wote aweze kutoa salamu zake. Na watoto hawa watatu Sadia, Wilson na Doreen watapata heshima pekee, tunasema on their own words, ili watu waweze kuwasikia sasa wenyewe ambao wametoka kwenye matibabu. Na wakuu wa mikoa Kilimanjaro na Arusha wataongea, na tunatarajia mgeni wetu rasmi makamu wa rais ataongea, na Angel Bernard na Mercy Masika waliandaa kolabo moja ambayo imehit sana Afrika Mashariki, ndio itamalizia hiyo shughuli. Shughuli hii itakuwa imefungwa na wageni wataendelea kwenda kijiji cha STEM kilichoko Mbuguni kwa ajili ya chakula cha mchana, ambapo wanahabari na wageni maalum watakuwa wamekaribishwa. Na baada ya hapo ikumbukwe pia kwamba pamoja na wanahabari wa Tanzania tuna wanahabari kutoka Fox News America ambao wametumwa kuja kuicover hii story kwa ajili ya vyombo vya habari vya Marekani. Watashiriki pamoja na Congressman Steve King na wengine katika chakula cha mchana pale STEM Village Mbuguni. Jambo hili litakapoisha, ratiba itakuwa imeisha ya siku ya kwanza. Na tumepanga pia Angel na mwenzake Mercy waburudishe kwenye chakula cha mchana, and then ratiba itakuwa imeisha. Siku ya Jumamosi saa 4 asubuhi watoto watapelekwa sasa kwenye shule yao Lucky Vicent. Uongozi wa mkoa, wanahabari na madaktari na watu wengine waliokuwepo, tutakwenda Lucky Vicent kwa ajili ya kumbukumbu tu ya watoto kufika shule waliokuwa wanasoma. Saa 6 kamili watakuwa hospitali Mount Meru katika ward ambao walikuwa wamelazwa, lakini vile vile tunataka tutoe vifaa vya hospitali, na kama nilivyosema ndege hii ni kubwa, kwa niliamua kwamba tuijaze tu vifaa vya hospitali kwa ajili ya kuzisaidia hospitali zetu hapa Mount Meru, Seliani, vyovyote itakavyokuwa. Kwa hiyo tutatoa symbolically msaada wa vifaa vya hospitali kwa sababu vingi vitakuwa bado viko uwanja wa ndege. Saa 8 kamili Jumamosi kutakuwa na mkutano na wanahabari, press conference. Saa 9 kamili tutawapanga hawa watoto na wanahabari ili wasindikizwe majumbani kwao, ambako kila mtoto ataelekea sasa nyumbani kukabidhiwa kwa wanafamilia, ili na wao waweze kuendelea kufurahi na kumshukuru Mungu kwa haya yaliyotokea. Ndege itaruka saa 5 asubuhi siku ya Jumapili kurudi Amerika.